Maamuzi yako wewe ndio yanayoamua maisha yako. Maamuzi yako, vile jinsi unavyoamua. Unaamua uishi maisha ya namna gani? Yaani maisha unayotaka kuishi, unataka uishi maisha ya namna gani? Maana saa nyingine unafikiri maisha yanakaa kwenye maandiko. Maisha hayakai kwenye maandiko. Wewe mwenyewe unaweza kuamua kwamba nataka niishi maisha ya namna hii, halafu ukaamua kwamba sasa kwa sababu nataka niishi maisha ya namna hii, nifanyeje ili nifikie kwenye maisha yale ninayoyahitaji? Kwa sababu uzima na mauti viko kwenye uwezo wa ulimi wako. Ina maana kila unachokiri, unakiri nini? Yaani ule ukiri wako, yaani kile unachokiri ndicho kinachokuwa, inatokana umekiri nini. Yaani maisha unachagua wewe, unataka niishi maisha ya namna gani? Na hayo maisha unachagua leo kwamba unataka uishi maisha ya namna gani. Maana saa nyingine unasema unajua Mungu mimi hanioni. Utaimba ameniona, ameniona. Ndiyo amekuona, lakini umechagua nini? Umechagua uishije? Maana Wakristo wengi kuna mahali ambapo tumefungiwa. Unaweza kusema mbona hata mimi sikusoma. Hata kama hukusoma, Mungu alijua kwamba wewe hukusoma. Lakini unataka uishi maisha gani na kutokusoma kwako? Sasa wewe kwa nini unajidharau? Kwa nini wewe unajiona kama hivyo unavyojiona, alafu unaamua kubweteka tu? Mbingu haiwezi kufunguka kama wewe hujashughulika. Maana anasema ninabariki kazi za mikono yenu. Hasa kweli wewe umekaa tu, halafu kuna maisha unayoyataka. Ndio maana unamkuta mtu anajiingiza kwenye kitu ambacho hakutakiwa awe nacho. Unatakiwa kwanza ukiri. Unakiri nini ili kitokee nini? Kwa sababu Mungu anampenda mtu wa namna hiyo, anayethubutu kuweza kujitabiria yeye mwenyewe, mimi nataka maisha ya namna hii, alafu ninachukua hatua ili nifikie kwenye yale maisha. Potelea mbali, nitaanzia huku chini. Maana hata neno la Mungu linasema, namnyanyua mnyonge kutoka mavumbini, ninaenda kumkatisha na wakubwa. Usifikiri hata mimi ninayesema hapa, unafikiri nilitokea wapi? Nilitokea kule kule chini, lakini niliazimia kwamba kwa sababu nimeokoka, maana yake nimeamua kuacha vitu vyote, sasa ninaambatana na Yesu, kwamba nione potelea mbali, wanicheke, wanifanye vyovyote vyovyote vile, lakini mimi ninajua neno moja tu, huyu simuachi mpaka kieleweke. Sasa kuna vitu vingine ni wewe mwenyewe, yaani ni wewe mwenyewe. Lakini ukijiona kama hivyo ulivyokuwa, ukajidharau, sasa mimi ninaweza kufanya nini? Eti mimi Ingekuwa hivyo unavyofikiri, hata hili neno usingelisikia. Lakini unalisikia kwa sababu Mungu hakukuona kama unavyojiona. Yeye anakutazama tofauti na wewe unavyojitazama. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wa Mungu sio mtazamo wetu. Mungu ametukusudia mema sana. Yaani ni sisi tu, ni kwa sababu hatutaki kuvua ule utu wa zamani, tukavaa utu mpya ulioumbwa na Mungu. Na hicho ndicho kinachoweza kutupa shida sisi, na ndicho kinachotuhangaisha, kwa sababu hatutaki kubadilika. Ukiambiwa toka hapo, unatakiwa utoke. Nimesema na vijana juzi, nikamwambia haya maisha unayoyachezea sasa hivi, yani baadaye yatakugharimu. Yaani kama umeamua, amua ili mtetezi wako awe hai. Usikae na mtetezi aliyekufa. Baadaye yatakuwa ni faida sana kwako. Ndio maana Paulo akasema kufa kwangu mimi ni faida, lakini anayeishi ni Kristo. Kubali Kristo aishi ndani yako uone. Atakuweka mahali ambapo hata wewe mwenyewe hujui kufikiri wala hujawahi kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Atakuweka mahali ambapo hujawahi kuwaza Wala hujawahi kufikiri kwamba wewe utakuwa mtu wa namna hiyo. Haleluya. Kwani kuna mtu aliyezaliwa ili awe kama alivyo? Lakini ni kwa sababu unapoona ule mwanga, hebu adhimia kuishi katika ule mwanga. Achana na vile ambavyo havisaidii. Kuna maisha ambayo hayasaidii. Maisha ya zamani hayasaidii, yameshapitwa na wakati. Maana wa zamani sio wa sasa. Sasa hivi tuna maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Kwanza dunia yenyewe imeshakaa kama tambala bovu. Imeshakaa kama tambala nini? Unajua ni nini kitakachotokea kesho kutwa? Huwezi kujua, lakini wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, unakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, akasema ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Akasema tangu sasa na hata milele. Unajua kitakachotokea? Kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea? Unaweza kujua kama kutatokea gharika gani, ili wamtumainio Bwana wajulikane ni wa upande upi. Lazima ujulikane kwamba wewe ni wa upande upi. Achana na zile tabia tabia za kizamani. Achana na yale mawazo ya kizamani. Haya ni mawazo mapya unawekewa. Hizi ni fikra mpya unapewa. Ni ufahamu mpya unapewa. Unapewa maarifa ya kukuwezesha kukutoa mahali, kukuweka mahali pengine. Ingawaje sasa hivi hayaonekani, lakini baadaye yatakuja kuonekana. Na vile yatakavyoonekana, yani wewe ndio utaonekana wa maana kuliko mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako umeelewa kidogo. Maana ifikie mahali uelewe kidogo.